Kila mtu anayetazama anajua kabisa mwanadamu ni mfano wa Mungu. Unapokunywa bia, ina maana unakuwa unakunywa na Mungu. Unapotenda dhambi, ina maana unatenda na Mungu. Unaposema uongo, ina maana unasema uongo na Mungu, kwa sababu Mungu ni mfano wa mwanadamu. Yaani yeye alianza kujifananisha kisha akakuumba yeye kwa mfano wake. Ina maana Mungu yuko ndani yako, ina maana Mungu yuko ndani yako, na ndio maana nasema unapotenda dhambi, jua Mungu yuko ndani mwako. Unapotenda dhambi, Mungu yuko ndani mwako. Mungu anasema na wewe, Mungu ananena na wewe. Ndiyo maana leo tunafanana na Mungu. Unaposema uongo, wewe mwanadamu, ina maana jua Mungu yuko ndani yako. Haleluya! Leo nakwambia Mungu yuko ndani mwako, na ndio maana mwanadamu anafananishwa na Mungu, ni kwa sababu Mungu yuko ndani mwako. Sikiliza, uwe ni mwanamke, Mungu yuko ndani mwako. Kila mwanadamu aliyeumbwa duniani aliumbwa akiwa na connection ya kimungu. Sikiliza, kila mwanadamu aliyeumbwa duniani aliumbwa akiwa na connection ya kimungu. Sikiliza, mwanadamu mwenye connection ya kimungu, mwanadamu mwenye connection ya kimungu huwa anafanyika kuwa ni uzao wa Mungu. Sikiliza, anafanyika kuwa uzao wa Mungu. Na mwanadamu yoyote, mwanadamu awe ni mganga, awe ni kahaba, awe ni mlevi, awe ni mzinzi, awe ni mtu anayesema uongo, lakini mwanadamu ana connection na Mungu. Sema connection.
Connection.
Mwanadamu ana connection na Mungu, na ndio maana mwanadamu anapokuwa amemkosea Mungu, moyo mwingine unasimama unasema, Mungu, kwa nini nimeukosea leo? Mungu, kwa nini leo nimesema mabaya? Mungu, kwa nini leo nimeenda hivi? Ni kwa sababu mwanadamu ana connection na Mungu. Mwanadamu ana connection na Mungu, na ndio maana mtu anapokuwa ametenda dhambi, roho inasimama inasema, kwa nini nimefanya hivi? Jiulize, unajiuliza kwenye moyo wako, kwa nini nimefanya hivi? Ni kwa sababu Mungu ana connection na wewe, na siko sababu za wewe kuumbwa. Haleluya!
Amen.
Kwa hiyo unapoenda kwenye viti virefu, pale unapokuwa unakunywa bia, jua ya kuwa Mungu wakati anakuumba aliumba connection na wewe. Ina maana unapokunywa bia, ina maana Mungu anakuona na yuko karibu na wewe. Sikiliza, nataka nikueleweshe hapa unielewe. Unapofanya tendo chafu lolote, iwe mauaji, iwe kuzini au kuiba, Mungu ana connection na wewe. Sikiliza, Mungu ana connection na wewe. Mungu anajua wewe unataka ufanye nini. Mungu anajua wewe unataka utazame nini. Mungu anajua haja ya moyo wako. Mungu anajua hii ni haja ya moyo wako. Hii ni haja ya moyo. Hii ni haja ya moyo. Sema haja ya moyo.
Haja ya moyo.
Ni kwa sababu Mungu anajua kilichomo ndani yako. Kabla ya wewe kuumbwa, tayari Mungu alishajua kitu ambacho wewe unakuja kukifanya duniani. Sema haleluya.
Haleluya.
Ningependa niombe na wewe. Ningependa niombe na wewe. Ningependa niombe na wewe. Kabla sijaomba, ningeomba mtumishi utuletee wimbo wa kuabudu. Ningeomba mtumishi, kama uko karibu, utuletee wimbo wa kuabudu ili tuondoke huku mlimani.
Amina.
Amen. Naomba wimbo wa kuabudu.